Bwana, what's popping kutoka anga za kimataifa? Ni kwamba bwana bilionea ama ukipenda bwana the world's richest man wanamuita Elon Musk. Bwana, huyu mwana ana pesa nyingi sana. Sasa bwana Elon Musk kama tunavyojua ndo mwenye Tesla. Yeye ndo CEO wa Tesla na pia ana own makampuni mengine kama vile SpaceX, au sio bwana? Sasa Elon Musk bwana amenunua Twitter. Imewashangaza hiyo. Mwana bwana amenunua Twitter na kiasi cha pesa 5.1 trillion Kenyan shillings, ambao ukipenda bwana ukiconvert kwenye dola inakuwa $44 billion. Bwana, hiyo ni pesa nyingi sana, au sio bwana? Asa Elon bwana ndo sasa hivi hata kabla anunue Twitter alikuwa ndo the world's richest man. Asa bwana, unaona kabisa alivyoongeza hii kununua Twitter bwana, ni kwamba ameongeza ile net worth yake. Asa bwana, hivi siku za majuzi Elon Musk bwana amekuwa akionekana kwenye channel za Wasafi. Naongelea hapo Diamond na namuongelea pia Mbosso. Alikuwa bwana, kuna kama hacking fulani hivi ilikuwa imefanywa, wanaenda kwenye channel za hao wasanii niliowataja Diamond na Mbosso, wanaenda pale alafu wanaenda live kwamba wanauza kama wanauza fulani hivi, wanapiga ma live yao, alafu walibadilisha channels, zilikuwa zinaitwa ARK Invest. Kuna muda ilikuwa imebadilishwa pia jina, unaona pale juu kwenye bio pale kwenye jina lile la YouTube walikuwa wameandika Tesla, alafu unaweza kuona yuko live kabisa anaongelea mambo ya bitcoins, anaongelea mambo ya kuinvest. Asa bwana, mpaka usiku wa jana alikuwa ameongeza na channel ya msanii mwingine wa Wasafi ambao ni Rayvanny. Pia naye alikuwa amehakiwa. Asa ya channel ya Diamond walikuwa wameipata, walikuwa wamefanikiwa kuirudisha, lakini mpaka sasa hivi tunaona kabisa kwamba ukienda pale kwenye hiyo YouTube channel pale home, ukiclick tu kawaida, kabla hujaclick jina la Diamond Platnumz, mavideo na kila kitu ambayo amepost pale unaziona. Lakini sasa hivi ukienda pale ndani ukiclick sasa jina lake, kwamba umeingia home unataka kutafuta video zake, unaona hakuna content, inakuandikia kwamba this channel doesn't have any content. Sasa pia channel ya Mbosso sasa hivi pia imeongezwa kwenye hiyo mix, alafu pia na ya Rayvanny. Hasa ya Rayvanny ukiingia pale home bwana, unapata video moja peke yake ambayo ni inaitwa Stay, ambayo Rayvanny amefanya na Abby Chams. Sasa sijui kama hii ilikuwa ni idea ama ndo ilikuwa mfumo wao wa kupromote ile kwamba anataka kununua Twitter, hatuelewi, lakini hizo ndo habari kwamba mpaka sasa hivi hizo channel zao wasanii watatu wa Wasafi ambao ni Diamond Platnumz, Mbosso na Rayvanny hazina content. Ukiingia pale ndani kwenye zile videos unaona kwamba hazina content, inakuonyesha subscribers ni subscribers fulani na videos ni videos kadhaa, lakini channel yenyewe haina content, au sio bwana? Asa bwana, sisi wana WhatsPoppin ama The Whip TV team tumepiga upekuzi wetu fulani hivi, ma research research hivi, kwamba udukuzi udukuzi fulani hivi, tukaona bwana pale kwa wasanii wa Wasafi au wasanii watatu Diamond Platnumz, Mbosso na Rayvanny ndo wamekuwa affected na hiyo kwamba hawa wana hack, alafu wanaingia pale wanauza mambo yao, wanaenda live pale, unamwona Elon Musk pale anaongelea mambo ya kuinvest na mambo ya Tesla. Hasa hawa wasanii wengine wa Wasafi hapa naongelea Queen Darleen, namuongelea Lava Lava na pia Zuchu, hawajakuwa affected, kwamba channel zao bado ziko vizuri kabisa. Ukiingia pale kwenye bio zao unaona ngoma zao ziko kama kawaida, kila kitu ambacho waliposti iko kama kawaida, sio bwana? Sasa Elon Musk bwana, mpaka sasa hivi ukiingia pale Twitter ambao ni mtandao wake sasa hivi ameununua bwana, ana trend pale number 1 mpaka sasa hivi tunavyoongea, amekuwa akitrend bwana tangu anunue huo mtandao wa kijamii, au sio bwana? Bwana anapiga bidii sana bwana. Asa that's what's popping kutoka anga za kimataifa, au sio bwana? Asa si wanatuitaga The Whip TV, naomba tufuatilie, alafu subscribe, mwambie na mwenzako subscribe, kumbushe kwamba bwana The Whip TV ndo habari ya mjini hapa bwana, exclusive is our business. Alafu mi wananiitaga Undersqo, ama ukiwa na haraka sana basi unaweza ukaniita underscore. Bwana mi ni mwana fulani hivi mwenye uhandsome wake, alafu mademu ana data na swaga zake.
Sasa waambie wanao bwana wakaweze kunifuatilia pia, ndo jina ninalotumia hilo, au sio bwana? Na siku zote bwana, wakikusifu kwamba una mbio sana, usipapite kwenu bwana. Until next time, bye.